Na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na hata kuamini. Amen. Leo tunajifunza kuhusu tunamtafuta Mungu maadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Kumtafuta Mungu. Amen. Somo letu tunamtafuta Mungu maadamu anapatikana. Namna ya kumtafuta Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Namna ya kumtafuta Mungu, jinsi unavyostahili kumtafuta Mungu ndio Mungu umpate. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kabla hatujaingia pale, nataka tujifunze kuhusu neno kutafuta. Bwana Yesu asifiwe. Neno kutafuta. Neno kutafuta ni tendo la kutafuta kitu ambacho hauna. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta inamaanisha unatafuta kitu ambacho hauna. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana unakitafuta. Ninapoeleza kuhusu neno kutafuta, inaendelea kusema ya kwamba hauwezi tafuta kitu ambacho haukijui. Lazima uwe unajua kile kitu ndio ukitafute. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi tafuta kitu ambacho ukijui. Lazima kwanza ukifahamu na ukijua hiki kitu ndio ukitafute. Haleluya. Ya pili inasema ya kwamba hauwezi tafuta kitu ambacho haukipendi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima hiki kitu huwa unakipenda, unakidhamini, ndio maana unakitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe unakipenda kwa moyo wako, na ndio maana utakitafuta, sababu unakipenda. Haleluya. Ndio tunaingia katika somo letu. Hiyo ilikuwa tu kukueleza namna neno la kutafuta. Unapotafuta, kutafuta ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta ni nini? Unaposema natafuta kitu, lazima kile kitu huo unakijua, lazima kile kitu huo unakipenda. Unakitafuta ile kitu kwa sababu hauna hicho kitu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa tunaingia katika somo letu. Ya kwanza, hauwezi kutafuta Mungu ambaye humjui. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unamjua Mungu aje? Bwana Yesu asifiwe. Huwezi tafuta Mungu ambaye humfahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe unamjua Mungu ndio mtafute. Bwana Yesu asifiwe. Tunamjua Mungu kupitia nini? Tunamjua Mungu kwa matendo yake. Haleluya. Tunamjua Mungu kwa matendo yake. Yale matendo ya Mungu yanatusababisha kumjua Mungu zaidi, anavyofanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Naomba tukasome katika kitabu kile cha Hebrews 11:6. Tunamjua Mungu kupitia matendo yake, na lazima, haleluya, lazima tumwamini huyu Mungu tunayemtafuta. Hicho kitu lazima uwe umekiamini. Bwana Yesu asifiwe. Twende tusome katika kitabu cha Hebrews, Waebrania fungu la 11 mstari wa 6. Mwenye amefika mbele yangu anaweza nisomea. Waebrania 11 mstari wa 6. Amen.
Waebrania 11 mstari wa 6.
Yes.
Biblia inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
Yes. Amen. Amen.
Amen.
Biblia inasema Hebrews 11:6 inasema, lakini pasipo imani Haiwezekani kumpendeza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuamini, yani huwezi kumtafuta Mungu kama muamini. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uamini Mungu yupo. Na Biblia inasema huwapa thawabu wale wamtafutao, yani wale wanao imani. Haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini. Ya kwanza lazima uamini huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umwamini huyo Mungu na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Baada ya kumwamini, anakupa thawabu, anakupa kile unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kumwamini Mungu, haleluya. Baada ya kumwamini huyu Mungu ndio baadaye anakupa kile unachokitafuta. Haleluya. Tunaposhuka pale chini tunajifunza kuhusu unapomtafuta huyu Mungu, je, unampenda? Bwana Yesu asifiwe. Unampenda huyu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Je, jiulize, ninamtafuta huyu Mungu, je, nampenda? Nampenda huyu Mungu kweli? Bwana Yesu asifiwe. Twende tukasome katika kitabu cha Mithali 8:17. Mithali 8:17 inasema, na wapenda wale wanipendao. Haleluya. Mungu anapenda wale wampendao. Na tunasema ya kwamba na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Wale na wapenda wale wanaonipenda. Kwa hivyo unapompenda Mungu ni rahisi kumpata Mungu. Haleluya. Itakuwa rahisi kumtafuta Mungu na itakuwa rahisi Mungu apatikane kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unampenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nikatanguliza kusema ya kwamba huwezi tafuta kitu ambacho haukipendi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umpende Mungu kwanza, ndio uwe na ile kiu ya kumtafuta, ndio uwe na ile hamu ya kumtafuta, kwa sababu unampenda. Kila kitu unakipenda utakitunza na utakitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unakipenda. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo biashara unaipenda, ndio maana unarauka mapema. Ndio maana unaenda kutafuta vitu vya kuuza kwa hiyo biashara mapema. Bwana Yesu asifiwe. Unajinyima kwa ajili ya kutafuta vitu vya kuuza kwa hiyo biashara. Haleluya. Lazima umpende huyu Mungu, naye ndiye akupenda. Amesema na wapenda wanipendao. Kumbe unavyompenda Mungu naye anakupenda, na itakuwa rahisi na wepesi wa kumtafuta. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tuende kama wale mnaandika. Pia tunamtafuta Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Tunawasiliana na Mungu kupitia maombi. Tunaongea na Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maombi ni njia ingine ya kusongelea Mungu zaidi. Maombi ni njia nyingine ya kutufanya kumpata Mungu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Tunawasiliana na Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo maombi yanatusababisha kuweza kupata Mungu kiurahisi. Bwana Yesu asifiwe. Na tena maombi ni mawasiliano kati ya Mungu na watoto wake. Na pia inasema ya kwamba watoto waliosafishwa kwa damu ya mwanawe ya pekee Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe msafi ndio maombi yako yafike kwa Mungu. Haleluya. Biblia inasema maombi ya mwenye dhambi ni kelele. Kwa hivyo itakuwa rahisi kama hujatakasika, kama hujamjua Mungu, kama hujamkubali kama Yesu na Mwokozi wa maisha yako, haitakuwa rahisi kwako. Lazima kwanza pia uwe umetakasika ndio maombi yako yaweze kufika kwa Mungu. Haleluya. Lazima uwe na njia nzuri kati yako na Mungu. Ujiangalie, niko sawa kweli?
Ndio maombi yako yaweze kufika kwa Mungu. Haleluya. Amen. Tunamshukuru Mungu. Amen. Maombi ni mawasiliano kati ya wanadamu na Mungu Baba yetu. Ili uhusiano wetu na Mungu huwe hai, lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuwe waombaji. Ndio uhusiano uwe imara. Ndio uhusiano uwe mzuri. Lazima tuwe waombaji. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome neno la Mungu katika kitabu cha First Thesalonike wa kwanza mstari wa 5:17. Bwana Yesu asifiwe. Thesalonike wa kwanza mstari wa 17. Yeyote atakayefika mbele yangu anaweza nisaidia kusoma.
Ombeni bila kukoma.
Amen. Ombeni bila kukoma.
Wathesalonike wa kwanza 5:17.
Thesalonike wa kwanza 5 mstari wa 17. Ombeni bila kukoma. Haleluya. Biblia inatuhimiza, neno la Mungu linasema tuombe bila kukoma. Yes, tunaposema mawasiliano, maombi ni mawasiliano kati yetu na Mungu. Usifikiri haya mawasiliano yatakuwa imara ama yatakuwa mazuri wakati unaomba leo, kesho uombe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unazembea kwa maombi, wakati unakuwa mvivu wa kuomba, hayo mawasiliano ama hicho kitu kiunganisho hicho hakitakuwa lazima. Hauwezi kuwasiliana na Mungu wakati wewe ni mzembe wa maombi. Kila yani unaomba leo, kesho uombe. Wewe ni wa kulazimishwa maombi. Hapo umtafuti Mungu. Haleluya. Biblia inasema ombeni bila kukoma. Haleluya. Ombeni bila kukoma. Si tuombe leo, kesho uombe. Bwana Yesu asifiwe. Au si tunaomba leo na kesho uombe. Hapana, lazima ufurulize. Ndio hata urafiki lazima uchochee kwa maneno mazuri, uchochee kwa kuonekana kwa rafiki yako. Yaani lazima una gharama. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ulipe gharama. Lazima ujinyime, ufunge, uombe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mawasiliano yako na Mungu yawe ya karibu. Ndio msongelee huyu Mungu, lazima uombe bila kukoma. Amen. Yes, tunashuka, tunaendelea kujifunza kupitia njia, tunamtafuta Mungu kupitia njia ya maombi. Tunasoma Jeremiah 33 verse 3. Yeremia 33 mstari wa 3. Amen. Kuweza kufika mbele yangu, naweza nisaidia. Yeremia 33 mstari wa 3. Biblia inasema, niteni nami nitakuitikia, nami nitakuonesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunamuita Mungu kupitia maombi. Haleluya. Lazima uite Mungu kupitia maombi. Bwana Yesu asifiwe. Naye anasema ya kwamba nami nitaitika. Nitaitikaje? Sitaitika kama leo unaomba na kesho uombe. Lazima uwe active kwa maombi. Lazima uite kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ndio Mungu apate kukusikia. Lazima muite kwa bidii. Lazima mtafute kwa bidii. Haleluya. Tumesoma Mithali 8:7, sijui ni 7. Inasema ya kwamba na wapenda wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Haisemi kwa uzembe. Huwezi tafuta kitu kwa uzembe. Huwezi fanya maombi kwa uzembe na usitarajie Mungu kuona Mungu. Utarajie Mungu kupatikana kwenye kile unachomtafutia. Lazima uwe active kwa maombi. Anasema niiteni nami nitaitika. Kumbe Mungu ako tayari kuitika, lakini lazima na sisi tujitume kumuita. Bwana Yesu asifiwe. Hata unapoita mtu mara ya kwanza akakose kukusikia, lazima utarudi tena upase sauti yako juu zaidi ndiye apate kukusikia. Bwana Yesu asifiwe. Napenda Bartimayo, vile mlijua Bartimayo. Bartimayo aliposikia Yesu mwana Nazareti anapita, Bartimayo alipasa sauti kwa bidii. Hakukubali kunyamazishwa. Na wewe usikubali hiyo shida ulio nayo kunyamazishe. Inasemekana wale watu walikuwa pale walimwambia nyamaza, lakini hakukubali kunyamazishwa. Alipasa sauti yake kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe muite Mungu bila kukoma, omba bila kukoma. Haleluya. Amen. Amen. Nataka tena tusome neno la Mungu kupitia Yeremia 29:13 na kuonesha namna Mungu anavyotaka tuombe. Haleluya. 29:13 inasema ya kwamba nanyi mnitafute na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Haleluya. Mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Yaani mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote, Mungu ameahidi tutamuona. Tutakapojitolea kumtafuta kwa mali zetu, kwa kila kitu, yani kwa kila kitu tutamuona. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tutakapojitolea kwa moyo, Bwana Yesu asifiwe, moyo wetu wote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mawazo yako, kwa akili zako, ukiamua kumtafuta Mungu, ninakuhakikishia Mungu utamuona, utampata. Amen. 14 inasema, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Amen. Ataonekana kwetu. Haleluya. Tutakapomtafuta kwa moyo wetu wote. Hebu jiulize, unatafuta Mungu kwa moyo kweli? Unalaumu Mungu nisikie? Unalaumu Mungu kwa nini unijibu? Jiulize kweli, umemtafuta kwa moyo? Umemtafuta kwa bidii? Maana anasema wanaonitafuta kwa bidii hao ndio watakaonipata, ndio watakaoniona. Je, umemtafuta kwa bidii? Umemtafuta kwa moyo wako? Umejitolea kuja ibada, umejitolea kuonekana kwa wakati, ukakosa kuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bidii. Hajasema kwa vyovyote vile. Amesema kwa bidii, specific, kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu kama kanisa, ni jukumu letu kama watumishi, tutie bidii katika kumtafuta Bwana. Maana ameahidi watakaomtafuta kwa bidii, hao tu peke yao ndio watakaomuona, ndio atakaopatikana kwao. Haleluya. Amen. Tusome tena katika kitabu cha Matthew 7:7. Haleluya. Hili ni neno ambalo tunalijua, lakini sijui kama unaifanyanga kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ya kwamba ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nami mtafunguliwa. Maana kila ambaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Amen. Unaomba leo, kesho uombe, na unatarajia Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe. Unabisha leo, hata ukienda kwa mtu, unapobisha mlango, ukibisha mara ya kwanza, asipofungua, lazima utatia bidii tena ya kubisha tena. Bwana Yesu asifiwe. Ukiomba leo usipoona jibu, kesho utaamka tena. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda story ya Yakobo. Yakobo aling'ang'ana na malaika usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Akamwambia utoki hapa, lazima unibadilishie jina. Alitia bidii. Aling'ang'ana na yeye usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tukiomba, that means Bwana nakushukuru, nimeamka salama, niko mzima, watoto wangu ni wazima. Imeishia hapo. Wewe na wewe kwisha. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutie bidii kwa maombi. Lazima ujinyime kila kitu kwa ajili ya kumtafuta Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Ufunge na kuomba kutafuta Mungu. Mungu aonekani kwa wale wako wazembe. Utamnungunikia Mungu bure. Na ni wewe shida ya kwamba hatumtafute, sisi ndio shida. Hatumtafute kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tuende katika somo lingine, nasema tunamtafuta Mungu pia kwa njia ya imani. Amen. Imani pia inatusababisha kumuona Mungu. Ukiwa na imani na Mungu utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Lazima imani yako iwe imara. Lazima imani yako isitingizike. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na imani na huyu Mungu unayemtafuta. Imani ya kwamba huyu Mungu anaweza kutenda. Huyu Mungu anaweza kufanya. Huyu Mungu najua nikimpata hiki kitu kitabadilika. Nikipata huyu Mungu hiki kitu kitageuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunamtafuta Mungu kupitia hata imani. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali imani yako ishuke. Usikubali imani yako ipungue, kwa sababu imani yako pia itakufanya usimfikie Mungu kirahisi. Bwana Yesu asifiwe. Imani inapopungua inasababisha uamini ule Mungu tena. Inasababisha unakuwa na doubt na Mungu. Sasa kumpata Mungu itakuwa ngumu kwako. Kumsogelea Mungu itakuwa ngumu kwako. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nataka tukasome Ibrania 11 mstari wa 6. I think tulikuwa tumesoma. Amen. Hebrews 6:11. Nasema ya kwamba nasi tunataka sana kila mmoja wenu aidhirishwe bidii ile ile kwa utumilifu wa matumaini hata mwisho. Bwana Yesu asifiwe. 11:6. Mimi nimesoma 6. 11:6 inasema lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Amen. Pasipo imani, imagine huwezi kumpendeza Mungu. Hauwezi. Bwana Yesu asifiwe. Pasipo imani hauwezi kumuona Mungu. Pasipo imani huwezi kumpata Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima imani yako iwe kubwa. Lazima imani yako isimame imara ndio uweze kumuona Mungu. Haleluya.
Amen.
Lazima imani yako iwe kubwa. Lazima imani yako isishuke. Lazima imani yako isipungue ndio uweze kumuona Mungu. Pasipo imani hatuwezi kumuona Mungu, hatuwezi kumpendeza Mungu, hatuwezi kumpata Mungu, hatuwezi kumkaribia Mungu pasipo imani. Haleluya. Pia kwa imani tunampata Mungu kiurahisi. Imani yako itakusababisha uone vitu ambavyo hata wewe mwenyewe hukuvitarajia kutoka kwa Mungu. Imani yako itasababisha zile vitu uliona viwezekani kwako viwezekane. Bwana Yesu asifiwe. Imani yako itakusababisha umpende huyu Mungu zaidi, umtafute huyu Mungu zaidi, kwa sababu unamwamini Mungu. Unajua Mungu anaweza kutenda hili, kwa sababu ndio maana unasongea zaidi kwa Mungu, maana ushaamini anaweza. Ushaamini nikienda kwa Mungu au watoto wangu watapona, hii biashara yangu itapona. Sasa inasababisha usongee kwa Mungu zaidi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo imani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pasipo imani. Nilipenda hiyo neno sana. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo inatusaidia nini? Imani inatusaidia kusongea mbele za Mungu zaidi. Imani. Hakuna mahali, yani bila imani hakuna kitu kinawezekana. Amen.
Amen.
Kwa hivyo imani itakusababisha usongelee Mungu. Tena itakutia ule moyo wa kumtafuta Mungu kila wakati, wa kukaa na Mungu kila wakati. Amen.
Amen.
Amen. Tena.
Njia ya kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Kufunga pia ni kitendo kinaweza kukusababisha umfikie Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Umtafute Mungu kwa bidii na umpate. Kufunga na kuomba. Unapofunga, unapojinyima, useme najinyima nimtafute Mungu, hakika huyo Mungu lazima utamuona. Bwana Yesu asifiwe. Hata Yesu mwenyewe alifunga, alijua nikimuita Baba atanisaidia kwa hili. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akafunga akimtafuta Mungu. Haleluya. Kwa hivyo hata sisi kufunga itatusaidia zaidi kumpata Mungu, kumsogelea Mungu zaidi. Yaani inatuweka karibu na Mungu. Unapojinyima unasema leo sili, nataka kumuona Mungu, nataka kumtafuta Mungu. Anaona vile umejinyima. Bwana Yesu asifiwe. Bado inasema hata yani tumtafute kwa moyo na wanaomtafuta kwa bidii. Kufunga ni moja ya bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja ya kujinyima. Bwana Yesu asifiwe. Ni moja ya kuamua ya kwamba leo nafunga nimuone huyu Mungu, na ninakuhakikishia kwa hiyo bidii lazima utamuona. Amen.
Amen.
Hakuna aliyefunga akakosa kumuona Mungu. Kama unafunga ukiwa serious unamtafuta Mungu. Kama una kiu ile ukweli ya kwamba Mungu najinyima nikuone, lazima tu utamuona. Lazima. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umuone tu. Kufunga kunatusongeza zaidi na Mungu. Kunatufanya tusongelee Mungu zaidi. Kunatufanya tuwe karibu na Mungu zaidi. Acha tusome Ezra 8 mstari wa 21. Kufunga inafungua milango mingi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kitabu cha Ezra, mwenye amepata kabla yangu anaweza nisomea Ezra, kitabu cha Ezra.
Ezra ngapi? Ezra ngapi? Ezra ngapi?
Kitabu cha Ezra 21, Ezra 8:21 to 23.
Inasema Ezra 21, Ezra 8 21 inasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye mto Ahava, ili tupate kujinyenyekeza mbele za Mungu na kutafuta kwake njia iliyonyooka kwa ajili yetu sisi wenyewe na kwa ajili ya watoto wetu na kwa mali yetu yote.
8:21.
22. Maana naliona haya kumwomba mfalme kikosi cha askari na wapanda farasi ili kutusaidia juu ya adui njiani, kwa maana tulikuwa tumesema na mfalme tukinena, mkono wa Mungu u juu ya watu wote wamtafutao kuwatendea mema, bali uweza wake na ghadhabu yake ni kinyume cha wote wamwachao.
Amen. Biblia inasema ndipo nikaamuru kufunga hapo penye moto hao Ahava, ili nipate kujinyenyekeza mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vita tutashinda kupitia kufunga na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vita tutashinda kupitia kufunga na kuomba. Hapo kwa kufunga na kuomba ndipo tutaona Mungu akitushindia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo hapo tu. Hakuna kumtafuta Mungu njia nyingine. Hapo kwa kufunga na kuomba. Hapo ndipo utaona Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia tena inasema 23. Basi Tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukabali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akawashindia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliwatetea baada ya wao kufunga na kujinyenyekeza mbele za Mungu. Mungu alionekana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alipatikana. Waliamua kufunga na kunyenyekea kwa Mungu. Hiyo walimtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Naye akaonekana hiyo siku, akawatetea kwenye hiyo vita. Bwana Yesu asifiwe. Biblia anasema ya kwamba tuliona Mungu akatutakabali. Bwana Yesu asifiwe. Basi tulifunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatukabali. Bwana Yesu asifiwe. Akawakubali, akapokea maombi yao, akasikia kilio chao. Mungu akashuka kuwatetea, Mungu akashuka kuwatendea, Mungu akawapigania. Bwana Yesu asifiwe. Walitafuta Mungu kwa kufunga wakati huo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Walitia bidii. Yaani mfalme angewapa farasi, angewapa sijui nini, lakini hawakutaka hizo vitu. Waliamua hata turudi kwa Mungu, tujinyenyekeze kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tukae na Mungu, tumtafute kwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia kufunga na kunyenyekea kwa Mungu, walimuona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliwatetea, Mungu aliwashindia zile vita, wakainuka washindi. Kwa hivyo kufunga na kuomba kunatusababisha tumsogelee Mungu zaidi, ama tumuone Mungu kwa haraka. Haleluya. Kila jaribu unaopitia, hebu jaribu kufunga na kumtafuta huyu Mungu, utampata, utamuona kwa ukubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaonekana, lakini Biblia imetuambia kwamba aonekani kwa wazembe, wenye bidii, wanaomtafuta kwa bidii, au peke yao ndio watakaomuona. Wanaojinyima vitu vingine ndio wamtafute Mungu, hao ndio watakaomuona. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Twende tunamtafuta Mungu pia kupitia bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bidii ni kitendo cha kutilia mkazo. Yaani unatilia mkazo. Haleluya. Unatilia mkazo. Unatia bidii kwa kile unachokitaka. Hiyo kazi yako lazima utie bidii ndio uweze kuona kitu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ujinyime kwa ajili, yani Bwana Yesu asifiwe. Mimi acha nijipe mfano. Mimi naendeanga vitu Gikomba. Na ni lazima niamke 5. Bwana Yesu asifiwe. Nirauke, niende nikatafute hizo vitu. Gikomba unakutana na wanaume waliojaa, mnapigana vitu mkitafuta vitu. Bwana Yesu asifiwe. Unagongwa huku na kule, lakini kuna kile unatafuta na una make sure umekipata ndio utoke huko. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo kuko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bidii, hautasikiza sauti za watu, maana zitakuvunja moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hautaangalia yule, ukiangalia yule atakuvunja moyo. Wewe jiangalie na Mungu wako. Sema, Baba, nitakutafuta hadi nikuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia yale majaribu, ukiangalia nini, utakufa moyo. Mwangalie Yesu na mwambie katika hili nitafanya bidii hadi nikuone. Nitafunga kwa bidii, nitaomba kwa bidii, nitajitolea kwa bidii hadi nikuone Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tutie bidii, utilie mkazo, chochea hiyo imani, chochea hayo maombi, chochea kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sema lazima nimuone Mungu kwa hili.
Amen.
Ninakuhakikishia huyo Mungu lazima utamuona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale mmeingia, tunajifunza namna ya kumtafuta Mungu. Maana kichwa chetu inasema tunamtafuta Mungu mahadamu anapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anapatikana, si eti Mungu hapatikani. Biblia inasema anapatikana kwa wale wanaomtafuta kwa bidii. Sijui kama una bidii ya kumtafuta Mungu. Una bidii, jiulize. Una bidii ya kumtafuta Mungu? Una bidii ya kuomba? Una bidii ya kufunga? Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa nachekesha mama siku nyingine hapa, nikimwambia mama nataka maombi. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwa mzembe wa kuomba, nimekuwa mzembe wa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Na mwisho hata usiku wa manane niombe, najifanya hivi, naanza kuomba, najikuta nasema asubuhi amen. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa mzembe. Ilifika sehemu nikawa sina bidii ya kuomba. Ilifika sehemu nikawa sina bidii ya kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Nikakuja nikakaa chini na mama, nikamwambia mama, nahitaji maombi. Kila nikitaka kufunga, naamka asubuhi nimeamua kufunga. Lakini kitu kingine ananiambia, si Mungu anaweza kukusikia hata usipofunga. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sauti utakazozisikiza, utakazozisikia zikikwambia inawezekana hata bila kuomba. Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Haiwezekani bila kufunga. Usisikize hizo sauti. Usisikie maroho yanakwambia unaweza. Bila Mungu hauwezi. Kwa hivyo lazima mtafute huyo Mungu. Lazima uombe kwa bidii. Lazima uweke bidii kwa kila kitu unachokifanya. Bidii kwa kumtumikia Mungu. Bidii kwa kuja ibada mapema. Yaani kila kitu ya Mungu tia bidii na kuhakikishia utamuona Mungu kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Hata utahitaji mchungaji kukuwekelea mikono. Mungu utamuona kwa macho as long as umemtafuta kwa bidii. Ametuahidi, ili ni neno lake, ya kwamba watakao nitafuta kwa bidii hao tu ndio wataniona. Bwana Yesu asifiwe. Bidii kwa kila kitu. Tia mkazo hata kwa kutoa fungu la kumi, hata kwa kutoa sadaka. Sema mwaka huu nimekuwa nikitoa 100. Mwaka ujao mimi na wewe Mungu lazima niongeze ikuwe 200. Bwana Yesu asifiwe. Kuwa mtu wa imani. Mungu next year sitoi tena 100, natoa 200. Unajikakamua. Bwana Yesu asifiwe. Unabadilisha tactics zako, hata tactics za kuomba. Imani yako kama ilikuwa chini, unaichochea. Bidii itakusababisha Mungu akutendee vitu ambavyo tu mwenyewe hukuwa unavitarajia. Amen. Bidii katika kuabudu. Njoo hapa abudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Abudu Mungu mahali hapa. Mwinue Mungu mahali hapa kwa bidii. Hudhuria ibada kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe mtu wa kusukumwa. Maombi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. 1 2. Bwana Yesu asifiwe. Usikuwe mtu wa kusukumwa sukuma. Bwana Yesu asifiwe. Mimi vile tu nimekwambia, niliambia na mama, nilikuwa mtu nasikia kabisa roho wa Bwana ananizungumzia, lakini ninaiasumu hiyo roho. Yaani nasikia Mercy amuka uombe usiku wa manane, naamushwa kuomba, mwili unakataa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unataka kuomba lakini mwili hautaki. Lakini lazima ujifunze kutiisha huu mwili. Lazima huu mwili ujue ukue juu ya huu mwili, ucontrol. Usikucontrol. Mimi ulinicontrol. Bwana Yesu asifiwe. Nikashindwa kuomba. Nikashindwa kufunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilipoanzia kuanzia huu mwili, lazima utanitii, au utanikalia tena. Nitafunga kwa jina la Yesu. Nitaomba kwa jina la Yesu.
Amen.
Mambo yalifunguka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena mfungo wenye hausumbuki. Yaani ukikubaliana tu na sauti ya Mungu, hausumbuki. Hata hiyo njaa usikii, hata watu wakikula unawaangalia tu, hata una ile hamu. Yaani ushashibishwa na Roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tia bidii. Mungu atakapoona moyo wako una bidii, atakapoona unavyojisukuma, unapojikaza, unapohudhuria ibada kwa bidii, unapotamani kumwabudu kwa bidii, naye ataonekana kwako kwa bidii. Haleluya.
Amen.
Kuna vitu vingine vimefungika kwa maisha yetu kwa sababu hatujatia bidii kumtafuta Mungu. Kuna vitu vyetu vimekwama kwa sababu hatujatia bidii Asifiwe. Ulimuita kwa bidii, umemtafuta kwa bidii akakosa kuonekana. Anasema watakaonitafuta kwa bidii, hao tu peke yao ndio watakaoniona. Na tena anasema ombeni bila kukoma. Unakoma kwa nini? Mimi naambianga Mungu nisaidie hata nikitembea, Baba nikushukuru tu. Yaani ule uwepo wako usiondoke ndani yangu. Usiniondoke uwepo wako. Hata nikiwa nafua Baba niombe, hata nikiwa natembea. Yaani tamani yale mawasiliano yako na Mungu yawe karibu zaidi. Haleluya. Maombi yasiondoke kwa kinywa chako. Maombi yasiondoke kwako. Yaani nakuhakikishia maombi yakiondoka kwako umeisha, umetawaliwa na shetani. Mimi nilipoacha kuomba, nilikuwa tunaamka asubuhi, Baba nakushukuru, nimeamka salama, umelinda watoto wangu, it's enough. Naamka naenda kazi. Nafika pale, najua Mungu ndio mwenye kazi, kwa hivyo hata sijisumbui, si anaona. Bwana Yesu asifiwe. Kilinilamba. Bwana Yesu asifiwe. Kulikauka. Kumekauka mpaka naona ukavu. Ukiangalia hivi unaona ukame, kiangazi kabisa. Hata wakukuuliza unauza nini, hayupo. Lakini wakati niliamua kuzama kwa maombi, nikaamua kumtafuta Mungu kwa bidii kupitia kufunga, nikaendelea kubisha kwake, Baba nataka nikuone. Yesu inuka unitetee, niondolee huu ukame. Nilimwona Mungu kwa macho. Nilimtafuta kwa bidii. Hiyo biashara umetafuta Mungu kwa bidii. Hiyo ndoa inayokusumbua umeinama ukamtafuta Mungu kwa bidii. Nataka nikuone kwa hii ndoa, nataka nikuone Mungu. Umemtafuta kwa bidii. Mungu anasema niiteni nami nitaitika, lakini italingana unamuita namna gani? Ni kwa bidii ama ni kwa uzembe? Kwamba walio wazembe hawezi itika. Hata ukiita mtu mara ya kwanza asiposikia, utarudi tena umuite. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uite bila kukoma. Lazima uite Mungu mpaka umuone kwa macho. Si ukimwita leo asipoitika, wao unasema Mungu aniitiki. Hapo unapoteza. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia mimi nilisema ya kwamba Baba nitakuona. Nikakupa na mfano ya kwamba kama mwaka huu ulikuwa unatoa sadaka 200, next year proof, sema Mungu mwaka huu nataka nikutolee, tia bidii hata 300 kwenda juu. Amen. Hiyo ni bidii pia kupitia matoleo. Tolea Mungu kwa bidii, utamuona. Hata kwa matoleo utamuona. Matoleo ni sehemu moja pia kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umezembea kumtolea Mungu, umezembea kuomba, umezembea kufunga, umezembea kuhudhuria ibada, alafu una expect Mungu aonekana kwako namna gani kama umtafuti? Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kuonekana, hawezi. Mimi sitakudanganya, hawezi. Lazima umtafute kila kona, uamue kwa moyo wako, ninamtafuta Mungu, nimeamua kumtafuta huyu Mungu mpaka nimuone. Amen. Kama mfano Tena tumesoma hiyo Mithali 8:17 inasema ya kwamba nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii. Tunaposema kumtafuta Bwana kwa bidii, imesema wanitafutao kwa bidii ndio wataniona. Hilo ni neno la Mungu. Je, umemtafuta kwa bidii? Hicho kitu kinakusumbua, umemtafuta Mungu kwa ajili ya hicho kitu kwa bidii, akakosa kuonekana. Anasema yeye si kisiwi, hawezi akatusikia, sikio lake si zito akose kutusikia. Anatusikia wakati tunapomlilia, wakati tunapomuita. Nikakupa mfano wa kipofu Bartimayo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda vile Bartimayo alifanya. Bartimayo alinyamazishwa, hakukubali kunyamazishwa. Alijua this This is my day. Hii ni siku yangu nimuone Mungu. Hii hali niliyo nayo iniondoke. Alipasa sauti bila kukoma, hadi hilo sauti likamfikia Mungu. Mungu akataa, akasema mleteni. Je, Bartimayo angekosa kumuita Mungu hiyo wakati? Angenyamazishwa na anyamaze? Angeita mara ya kwanza, ya pili, akose aone Mungu asikii. Angenyamaza, angepata ule muujiza, angekutana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alipasa sauti bila kukoma, aliitana kwa bidii. Ndiyo maana Mungu akasikia ile sauti. Hii sauti imeniita kwa bidii, mwanangu amenililia kwa bidii, akataa, mleteni. Lakini watu waliokuwa na Mungu pale walikuwa wanamwambia nyamaza, nyamaza. Wako watakwambia nyamaza, wako watakuuliza huyu Mungu wako unaita kila siku akujibu ni Mungu aina gani? Wapo wanakuambia unatolea huyu Mungu, mbona akutendei? Usiache kutoa, usiache kuomba, endelea kuomba, hautakosa wa kukukatisha tamaa katika hii safari. Wapo wengi wengi sana watainuka kukwambia nyamaza, wewe na wewe unaombaga sana, Wewe na wewe mbona Mungu wako akutendei? Wapo, hawakosekani. Lakini ninachokuambia, tia bidii, ziba masikio, unajua ni nini unachokitaka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usifiwe Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wengine pia hata kwa kazi zetu, kuna mwingine atakwambia hii biashara, achana na hii biashara, haikusaidii, funga hii biashara. Lakini ukisiba masikio, you know you are, unajua you are nini, you are target. Unajua ni nini unahitaji kutoka kwa ile biashara. Kwa hivyo unapoambiwa na watu wengine funga, sijui itaisha, sijui nini, hautasikiza hao watu. Utatia bidii mpaka ile biashara isimame. Na hivyo ndivyo kwa Mungu. Usisikize sauti za wanadamu zinazokuambia umeomba sana, Bwana Mungu akutendee. Umeenda kanisani sana, Bwana wewe uko hivi, sijui nini, mbona ndoa yako inakutesa, mbona sijui nini, na unashinda kanisani, unaomba sana. Usiache kuomba, mwite usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi niliambia Mungu wakati wengine wamelala, nitaamuka kuumba vitu vyangu. Usiku wa manane nitaamuka kuumba vilivyo vyangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitadai kilicho changu. Huo usiku watu wamelala, nitaamuka kunyakua zilizo zangu. Bwana Yesu asifiwe. Sitalala tena. Haleluya.
Amen.
Sitasinzia tena. Kwa wakati tunasinzia kimaombi, tunalala kimaombi, hapo ndio adui anatufunga. Hapo ndio adui anatutoa kwa Mungu. Hapo ndio adui anatutenga na Mungu. Lakini tukiinuka kimaombi, adui hapati nafasi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Amua kumtafuta Mungu kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nimepewa 40 minutes. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo nataka tujiulize, mimi na wewe, ni wapi tumesinzia kumtafuta Mungu? Ni wapi hapo hujatia bidii? Jichunguze mwenyewe. Ni kumtolea Mungu, ni kuhudhuria ibada, ni kumwabudu Mungu, ni kumtumikia Mungu, ni kufunga na kuomba, ama ni wapi? Ni imani yangu imeshuka kwa Mungu? Jiulize. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema ninapatikana kwa wanaonitafuta kwa bidii. Mimi ninapatikana kwa nao wanaonitafuta kwa maombi. Mimi ninapatikana kwa wanaonitafuta kwa kufunga. Mimi ninapatikana kwa wanaonitafuta kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Ni wapi umezembea? Ni wapi umelala? Ni wapi umeacha kumtafuta Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa matoleo yako. Umekuwa mvivu wa kumtolea Mungu. Umekuwa mzembe wa kumtolea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa kikawaida. Unatoa vile unataka. Unampa Mungu change.
Yesu asifiwe. Jiulize, ni wapi umesinzia? Ni wapi hujatafuta Mungu kwa bidii? Ni wapi umeacha kumtafuta Mungu? Ndio maana unapitia changamoto. Ndio maana hiyo biashara imeshuka chini. Nimezembea wapi Mungu? Muulize Mungu, ni wapi nimezembea? Ni wapi nimeshuka chini kiimani? Ni wapi nimeacha kufunga na kuomba Mungu nikikutafuta? Bwana Yesu asifiwe. Naomba tukasimame kwa miguu yetu tunapo.
Sema neno moja